Wetu wa runinga ya Hope Channel Kenya na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kwa vipindi vyetu vya siku ya leo na hasa kwa kipindi cha Storyline. Jina langu ni Catherine Nyameino Ontita. Nashukuru Mungu sana kwa kunipa uhai na kunitembeza mbali sana na Nairobi. Leo nimekuja mbali, mbali, nikwambie ni mbali. Hata sikumbuki vile nimepita, lakini kila nakumbuka nilipita Mazeras. Sasa leo nikatembelea kanisa letu ambalo linaendelea kujengwa na mchungaji wetu ambaye utakutana kwa vipindi ambavyo vitakuwa hapo mbeleni, lakini kwa leo nina mshiriki wa kanisa hili. Jina lake ni Tsuma Mwandoro. Karibu sana.
Asante mama.
Hapa mnasalimiana aje? Kilugha.
Kilugha la mkazi.
La mkaze. Ehe.
Alafu na wewe unasema lamuka simanyauwe.
Ehe. La mkaze, la muka zimanyauwe.
Lamuka simanyauwe ndo vidzo.
Ehe. Ndo vitso. Hivyo ina sound kama Kiswahili tu, sijui wewe. Hiyo ni lugha gani?
Kiduruma. Ni Kiduruma sasa.
Kiduruma. Aha. Sasa ulizaliwa hapa?
Mimi nimezaliwa hapa Miyani.
Hii sehemu inaitwaje?
Sehemu ambayo nimezaliwa ni Mrabaini.
Mrabaini.
Kijiji hiyo.
Ehe.
Hii sasa hiyo Mrabaini hiyo ni Miyani, tuseme yote ni Miyani.
Ni yote ni Miyani. Ulizaliwa mwaka gani?
Mimi nimezaliwa mwaka wa 1974.
74. Ah, wewe ni mtoto kwangu lakini. Ehe, wazazi walikuwa Wakristo?
Wazazi hawakuwa Wakristo.
Ulizaliwa ukiwa mtoto wangapi?
Mimi ni mtoto wa pili.
Na mko wangapi?
Tuko watoto wanane.
Wanane. Hivyo sasa unaposema hawakuwa Wakristo, hawakuwa wanaenda kanisa lolote?
Hawakuwa wanaenda kanisa lolote.
Hivyo tu?
Hivyo hivyo.
Yaani sasa mlipozaliwa maisha yalikuwa kivipi bila kwenda kanisa lolote?
Maisha yalikuwa ile ya kama kawaida tu. Ile ya kuwa huko Mkristo. Sasa shida watu wanaenda mara kunatendeka hivi hivi kwa sababu watu hawajajua dini nini. Walikuwa wanaendelea hivyo hivyo.
Na hamkuwa mmesikia juu ya Ukristo hata kidogo?
Tulikuwa twasikia. Hata shule nilikuwa tukienda shule tunaenda kwa Wakristo, alafu kule wengine wanaenda kwa Uislamu. Sasa mimi kwa sababu nilikuwa na ona raha kwa wale wenzangu wanaenda kwa Wakristo, naenda huko huko na mimi. Lakini nilikuwa sina dini, ni kufatafata mpaka wakati huu.
Na masomo ulisoma wapi?
Nimesoma Miyani.
Miyani tu. Hii shule ambayo tumepita hapa juu.
Hiyo shule hiyo. Na nikatoka darasa la tatu.
La tatu.
La tatu. Kwa sababu mzee sikuendelea kwa sababu mzee alikuwa ameanza zile shida zake za kuoa bibi wa pili.
Hukuendelea?
Sasa ikabidi nitoke shule niende kajitafutie mama. Akaenda Mvita pale kwa koti la watoto kwenda kuongea kuwa kupiga ripoti mzee wangu hataki kufundisha watoto. Akaenda, alafu baba akatolewa barua ikamfikia kwake kazini. Hakuenda, kaondoka pale kazini. Kaka mama akarudi kule. Akaambiwa basi hajafika na barua amepata bwana yenu lakini hakuja. Akasema oh sawa, lakini tutamtafuta mama. Akaandika barua akapeleka polisi Mariakani. Polisi wa Mariakani ndio wakaja wakamshika. Wakamshika hapa nyumbani sasa. Badala ya kumshika hapo nyumbani akampeleka Mariakani. Mariakani akapelekwa kotini Mvita. Akaenda kuulizwa, mzee, sasa vile wewe hutaki kufundisha watoto, saa hii wewe mzee utagawa huu mshahara wako. Mama atachukua mshahara wako nusu na wewe upate nusu ili mama afundishe wale watoto. Mzee akasema mimi nitafundisha mwenyewe, mshahara wangu sitaki. Haya, akaambiwa basi kama utafundisha mwenyewe weka saini hapa. Akaweka saini kila kitu. Tukarudi shule. Nikatoka Mombasa nikarudi shule. Badala ya kurudi shule na miaka mingapi siku hiyo nilikuwa na miaka 15. Sasa sikumaliza hata wiki 3 sikumaliza. Akaregelea ile ile mambo yake.
Mhm.
Akachukua livu kwa water, akakimbia. Akaenda sehemu nyingine kunaitwa Meli 8.
Mhm.
Sasa sisi tukarudi hivyo hivyo, fees zinatakikana kule hatuna. Ikabidi nikamwambia mama, mimi basi nafanya nini? Mimi ninarudi kule kule ambako nilikuwa nikifanya kazi. Karudi kule kule. Kufika kule, wale matajiri wangu akasema, wewe sasa utaendelea na kazi.
Ulikuwa umejitafutia kazi?
Nilitafutiwa na mtoto wa mjomba.
Aha.
Akasema sasa wewe kaa hapa hapa. Sasa nikaendelea kufanya kazi pale. Kuna ule muhindi anaitwa Dr. Abu. Anakaa pale Fire Brigade pale. Sasa tukaendelea kupika pika chakula pale.
Ulikuwa unampikia chakula? Kwa hivyo ulikuwa una Ah.
Tunapika chakula ya oda. Kunakuja oda pale, alafu tunapika chakula mahoteli makubwa. Wakati huo ni wale wa kulikuwa kumeingia wale IPK.
Mhm.
Wanasumbua Mombasa kweli.
Mhm.
Kwa kuna wanajeshi wamekuja kutoka Amerika kule Mombasa Beach.
Mm.
Sasa wale tulikuwa tunawapikia chakula, tunaenda kule kule tunachoma kuku, tunachoma nyama, tunachoma samaki. Sasa ikaendelea mpaka sasa nikasema basi nimeshindwa na shule kule, lakini sikupenda kwangu ni baba. Kwa sababu hataki kututolea fee. Yule mdogo wangu nikamwambia, wewe mimi nishafeli tayari kusoma. Wewe toka kule kule ile shule kule Miyani, toka kule kule uje Mazera pale Buni Primary nitakufundisha. Na yule muhindi nilikuwa naye akasema, huyo ndugu yako basi ajifundishe aende shule nitakusaidia. Yule ndugu yangu naye nikaenda naye, anafika standard 4 amemea udevu. Anasema mimi nimekuwa mzee sasa hivi. Mwambia wewe maisha yako wewe kweli wewe unasema kwa hizi?
Mm.
Wewe tafadhali soma. Akasema mimi sitasoma. Akaacha mwenyewe lakini.
Mm.
Nikamwambia shida zako.
Mhm.
Akaacha na yeye akaenda Mombasa akajitafutia. Sasa nikakaa mpaka inafika ile mwaka wa 1990 nikaoa.
Ah. Ulikuwa na umri gani?
Nilikuwa kwanza kama kuna vita mtoto hapo ningekuwa kuna nini? Nina 15, 15 lakini miaka.
Miaka. Kwa nini ulifikiria kuoa wakati huu?
Sasa pale wacha niseme ule kweli, pale nilikuwa pesa ninazo.
Mm. Mhm.
Pale nilikuwa sasa pesa ninapata, kwa sababu nilikuwa hata nikitoka asubuhi mpaka jioni sikosi kama 1000, na zamani ilikuwa ni pesa, 1000 ni pesa.
Mm. Hiyo ilikuwa ni pesa nyingi. Aha.
Pale nyumbani shida hakuna tena.
Aha.
Hata zile pesa za mzee za mwezi amerudi nyumbani siziangalii.
Mzee alikuja akarudi nyumbani?
Akarudi nyumbani
Na mwanzo alikuwa anafanya kazi gani?
alikuwa anafanya water.
Ehe. Na aliendelea na ile mipango ya kuoa mke wa pili?
Akaendelea mpaka kaoa.
Aha.
Sasa badala ya kuoa mzee, mahari yake alikuwa hana. Akabidi sisi tuna mbuzi zetu, mimi na yule mdogo wangu tulikuwa tumechunga mbuzi. Sasa badala tulipwe pesa, ule mtu akasema nyinyi mtachukua mbuzi. Tukachukua mbuzi. Zile mbuzi zikakaa zikazaana, alafu tukabadili ng'ombe.
Mm.
Badala ya kubadili ng'ombe, alafu ule mzee sasa ile ng'ombe yetu ndo akachukua akaiuza, akaoa huyo bibi.
Aha. Kwa hivyo hata wakati huu ana mabibi wawili.
Wakati saa hii mzee ni marehemu na yule bibi yake mwingine ni marehemu, washaenda.
Aha. Eh. Pole. Mhm.
Nimebaki mimi na mama sasa hapo nyumbani.
Mhm. Sasa wewe ukaamua kuoa kwa umri wa miaka 15.
Mimi ndo nikaamua kuoa kwa sababu ile shida ilikuwa pale pale.
Ehe. Mm.
Sasa nifanye nini? Pesa ninazo, kusoma nishaacha tayari. Faida yake ni nini? Nikiwa hivi hivi na hizi pesa ninazo, si ndio? Nitaingia kwengine ambako sasa sitapenda. Wacha nifanye nini? Nioe, nimweke pale nyumbani huyu mwanamke. Unaona?
Niwe pale nyumbani sasa ninaendelea kivipi?
Lakini naye si alikuwa wa umri mdogo sana.
Yule mwanamke alikuwa naye ni wa umri si mdogo sana. Yule mwanamke alikuwa ni mtu ambaye ana kama 14.
Mhm. Na wewe ni 15.
Sasa tukakaa, ni mtoto wa mamangu mkubwa.
Aha. Mhm.
Huku kikwetu tunasema ni mtoto wa mama mkubwa, lakini si uko ule mmoja kisana, ni mbaya tofauti.
Mhm.
Ule mamangu na yule mamake ni ndugu moja kule kwa ule ni wa mwanamke, mimi ni wa yule ni wa mwanamke na mimi ni wa mwanamke kule kwao yule mama
Mhm. Mm. Na hiyo inakubalika kimila.
kule inakubalika kwa sababu si hakutoka kwa tumbo moja na mama.
Okay.
Ni yule mama na yule mwingine ni mtu na mwana wa mjomba wake.
Okay. Aha.
Sasa ile nakubalika.
Kwa hivyo mkaishi
Tukaishi. Badala ya kuishi kama mwaka 1982 ndo akaanza mimba. Unaona? Haya, badala ya kunani ikakaa, alafu nani mwaka 1904, si ndio? 1994 ndo akazaa mtoto wa kwanza
94. Mhm.
wa kike, akajifungua mwana huyo. Sasa kampa jina anaitwa Mjeni, Mjeni Tsuma.
Mhm.
Lakini sasa jina lake la Kikristo anaitwa Janet.
Mhm.
Tunaishi, nimezaa huyo mtoto tukakaa mpaka badala kuwa sasa ameachisha huyu mtoto kunyonya, akawa ana mimba nyingine.
Mhm.
Akakaa akaanza yani mambo zake ambazo sizielewi. Mara anasema mimi naenda kwetu, naenda hospitali, kumbe anaenda kwao.
Na wewe uko kazini Mombasa?
Mimi sasa niko hapo hapo nyumbani.
Okay.
Nimeacha ile kazi kule Mombasa.
Mhm.
Nikakaa, akija anasema mimi naenda kazini, naenda hospitali nampeleka mtoto, kumbe mimi sijui, lakini anagurisha zile nguo polepole zake anapeleka kwao.
Oh, zake. Aha.
Kumbe yule mwanamke kule na ndugu yake ameolewa Potrizi, akamwambia we toka kwa huyo kijana, nenda kwa mzee kule. Kijana atakufanya nini huyo kijana? Nenda kwa mzee. Na yule naye akasikia, akahamisha nguo zake.
Mhm.
Mimi polepole, badala ya kushtuka nyumbani hakuna, nguo hakuna, ziko wapi? Tukaanza kuteta naye, hebu niambie hizi nguo ziko wapi? Mimi nguo zangu nimepeleka kwa fundi. Nikamwambia sawa. Nikatuliza. Badala ya kutulia, kaka nikakaa nikakaa, lakini kukaja mtu akasema, we huyu bibi yako nguo zake amepeleka kwa shangazi yake pale. Hata mchunguze tu. Kuna siku moja sasa akasema mimi naenda hospitali, nikamwambia ni sawa. Alafu sasa nikamfuata na nyuma hospitali, huko hospitali Minyenzeni hapo, nikamfuata na nyuma pole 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 pole.
Mhm.
Ndio yule bibi yangu yule hakuenda hospitali, akashika hiyo ya kwao, kwa sababu ilikuwa sio mbali, ni kule kule ng'ambo kule ambako hakuona kule.
Mhm. Mhm.
Haya, pia basi ndio yule paka akateremka mtoni, mimi nikawa juu, yeye yuko chini, hanioni mpaka akafika kwao, akaenda tayari pale kwao, akaenda kuweka hizo nguo akarudi.
Mm. Mhm.
Kufika pale juu, mimi niko hapo hapo, anaambia huku ndo hospitali.
Mm.
Atetemeka, anaona kama nitampiga. Nikamwambia mimi sikupigi. Sasa vile ambavyo wafanya, umejiondoa mwenyewe katika hii boma. Sawa, tukaja mpaka nyumbani, nikamwambia mzee wangu, nikamwambia mama, akasema unafanya makosa. Kwani hapa umekoswa nini? Kilicho ambacho umekoseka, si useme tu hapa. Kwa nini unabeba nguo unaenda peleka kwenu, unabeba nguo? Mimi naenda kwetu nikakae. Ni sawa. Kamwambia baba, mwache amalize hizo nguo aende zake kwa akaishi, kwa sababu sasa tutavurugana bure hapa hapa.
Mm.
Akaja ndugu yake, nimekuja kumtoa huyu, nataka mahari.
Anaitisha mahari sasa yule ndugu yake. Kumbe ilikuwa ni mpango kule aje kutolewa aende akapewe yule bibi bwana kule.
Mhm. Mhm.
Akasema hakuna neno. Basi nimekaa, akaja kumchukua yule, akaenda naye kwao. Mzee akakaa akasema naenda kumwandikia loan, emergency loan kule nimpelekee hiyo mahari. Mzee akaenda kwa wote, akaenda kuandika emergency loan. Badala ya kuwa amepata ile pesa anaenda kule, anaenda kuambiwa basi amekimbia kutoka tangu juzi hapa hayupo. Oh. Sawa. Akarudi mzee na pesa zake.
Mm.
Akaja kukaa. Kuna mtu wa kule ambaye ni mama mdogo ameolewa na baba. Akasema basi ufanya hivi, yule bibi yako kule ameolewa, yuko Potrizi, ameolewa ni mzee mwingine anaitwa Kea. Oh. Akasema ni sawa. Naona wakati huo nimeenda, sijamjua Mungu, nimeenda paka kule kwa mkwe wangu, kumwambia watoto wake hawako, ni mimi tu na yeye pale nyumbani kwake.
Mhm.
Kakaa kwa tairi, mwambia mzee, kama mkwe kamaliza, kamwambia juzi amekuwa kwangu huyu bibi yangu, mtoto ni mgonjwa, sasa hii yuko wapi? Sema ameondoka jana. Ameondoka jana, ameenda wapi? Na huyu ni bibi yangu. Ameenda kwa ndugu yake Potrizi. Nikajua oh, ni pale pale kule ambako amesemekana ameolewa, ameenda huko huko.
Mm.
Mwambia mzee, sasa sina zaidi. Mzee, utanipa mahari yangu leo leo, sitaki mchezo.
Mhm.
Nataka useme nini? Nikachukua kijiti, mwambia mzee nakumaliza basi, kwa sababu saa hii wewe unanifanya kama mimi ni mjinga, acha nikumalize.
Mm.
Akaingia kwa nyumba yake na mimi nikakutoka kule, kaja nyumbani. Badala ya kuja nyumbani nikakaa pale, nikamwambia mzee, akamwambia basi kama ni hivyo tutaagiza watu kule. So una uhakika bibi yako asholewa? Nikamwambia na uhakika. Badala ya siku ngapi akaagiza yeye mtu, akaja pale, hapa kama hapa paka Jumamosi muje mchukue mahari yenu, yule bibi ameolewa.
Mhm.
Akamwambia sawa.
Mhm.
Jumamosi tukaenda na wazee, baba alafu na ndugu zangu. Kufika pale kuna vita. Ile mahari ambao wanataka kutoa hawataki kutoa vile ambavyo tunataka sisi, wanataka watoe hao vile ambavyo wanataka hao hao. Kwambia oh, basi kaeni. Sisi tukarudi, kufika kwa mto tukabadilisha nia, tukasema hawa sasa ni ule mkwe wangu niondoke naye na polisi, taenda kulipia mbele. Na nikamwambia baba, fanya hivi, we nenda nyumbani, mimi nachukua huyu mdogo wangu naenda naye. Naenda polisi pale Mazera, kulikuwa kuna VP pale. Kaenda kusimulia hiyo neno maneno. Akasema oh, sahi hata huyo mzee yuko hapo hapo. Nikamwambia mzee yuko hapo hapo. Toa chai ya wazee. Kapa shilingi 2000. Tukaja nao tayari, nikamwambia mzee ndio yule pale amekaa. Mzee akachukuliwa. Akaanza kulipa faini hapo hapo kwanza, alafu tukapelekwa kwa chifu. Tukamalizana. Nikapewa mahari yangu, malu yangu. Unaona? Nikaja nyumbani kaishi. Badala ya kuishi yule kule hakuishi.
Mm.
Yule mwanamke kule hakuishi.
Mm.
Akakutoroka kule akaja kwao, akaja huko kwangu tena. Mimi na mke mwingine nishaoa tayari.
Ushaoa na wale watoto uliwapeleka wapi?
Wale watoto mmoja naye, mmoja ninaye mwenyewe.
Mhm.
Kwa sababu yule mmoja amemwachisha, alikuwa na amemwachisha matiti, alikuwa na miezi 8.
Mm.
Haya. Sasa ni mdogo lakini ni mtu ambaye anacheza nini nini. Sasa badala ya kuwa amemwachisha akawa hakai na mama yake, anakaa na mimi na au mama yake mkubwa mzaa baba.
Mm.
Sasa tukakaa, badala ya kutoroka akaja na yule mtoto. Akasema huyu mtoto akae hapa hapa, mimi naenda kazini, ule nishakutoroka sikutaki tena. Kwa nini na wewe umeolewa? Sikutaki mimi, ule mtoto ana miezi 6.
Mhm.
Akamwachisha matiti.
Sasa nikakaa na mtoto wangu mpaka akazoea na yule mama mwingine yule ambaye nimemuoa sasa. Akakaa pale pale na yule mama yake mdogo mpaka akazoea. Sasa akawa mpaka yeye ndo mama yake. Na yule bibi yangu ambaye ilikuwa nimemuoa alikuwa ana mtoto wake. Unaona?
Kwa hivyo alikuwa analea watoto wawili.
Analea watoto wawili tena size moja, kwa sababu wote walikuwa wamezaliwa mwaka huo mmoja. Huyu mmoja, huyu ambaye ni naye amezaliwa mwaka wa 1996. Alafu huyu mmoja naye pia mwaka wa 1996.
Bado hapo huku umefikisha umri wa miaka 20, si bado ulikuwa ni mdogo tu?
Mimi nilikuwa ni mdogo, acha nikwambie ukweli. Hata pale nilikuwa nimeoa, yule ndugu yangu alikuwa ni mkubwa, amesema sasa vile wewe ambavyo umeoa mdogo, wacha nikuweke akili. Akili ninakwambia kivipi? Usiwe na wale marafiki wako wale wengine, wale ambao bado hawajajua mambo ya bibi ni wakina nani. Utamwacha mapema bibi yako, kwa sababu utaenda kuona wasichana wengine kule uanze kuwatamani wale wale. Sasa wewe ni uvumilie hapa hapa, ukae na wazee, ufundishwe kizee.
Sasa ukafunzwa kizee.
Sasa nikasema ni sawa, wacheni mimi nikae na nyinyi. Na nikawa na wazee nikafundishwa kizee.
Sasa niambie mambo ya unasema sasa hiyo miaka yote Ukristo huna. Unaniambia ulikuwa unakunywa pombe? Ulikuwa umeanza?
Mimi mama, acha nikwambie. Mimi nilikuwa mlevi wa kupindukia. Tena mwizi wa kupindukia. Nilikuwa mwizi hata hapa mtaani wanajua wote hapa. Mbuzi wakati kama huu nazipiga zote zote, hata kama ni 40 naondoka nazo. Naenda kuziuza. Na tena nikiuza hutaniona pale nyumbani. Ni pombe tu. Pombe na kunywa pombe mpaka nishi huko huko mpaka nikizimaliza ndio nitafika nyumbani. Hata huyo bibi yangu wa pili akaondoka pale nyumbani kwa sababu wizi umeshakitiri.
Na mbona huko unashikwa?
Naona ni Mungu sasa. Ilikuwa bado ni Mungu kwa sababu nilikuwa hapo hapo ninife kabisa nikufe, lakini Mungu, ninamshukuru Mungu kwa sababu sikushikwa, hata polisi nimeenda, na nikifika pale polisi wale wenye mbuzi hawaji, ni lazima nitatolewa na wataniona huku huku,
Ni Mungu. Na wakupigi.
hawanipigi pale. Kwanza wanaenda tu nasema, kwanza huyu si mwizi bwana, mwizi wa kuiba mbuzi zote hizi karibu ya 40, mwizi gani huyu? Yaani kusudi si mwizi huyu. Sasa kumbe pale ni Mungu alikuwa ananitafuta na mimi nimtafute.
Ni Mungu. Wacha tuchukue break kwanza. Basi sikia. Mungu akabadilisha mwizi, mlevi. Sasa ni mshiriki wa kanisa hili na ananiambia kwamba licha ya matatizo yote halali njaa. Mungu amekuwa mwaminifu. Basi kunyweni maji kama mimi tu, utulie pale pale, runinga ni hii moja na kipindi ni StoryLine. Haya, karibu tena kwenye kipindi cha StoryLine. Mgeni wangu leo ni Tsuma Mwandoro. Tuko mbali pale Kwale na huyu mzee ingawa anakaa kijana, ananiambia yeye ana wajukuu 8 na watoto 11. Ametoka mbali. Katika awamu ya kwanza ya kipindi, kwanza ametusimulia jinsi maisha yalikuwa magumu, alioa akiwa na umri wa miaka 15, mke akatoroka, akaoa tena, lakini hata hivyo alilemewa pia na pombe na wizi. Sasa niambie kwanza, ulianzaje kuiba?
Mimi nimeanza kuiba kwa sababu maisha ilikuwa imenilemea kabisa. Ukiangalia pale nyumbani, hapana. Sasa nikawa pale ambapo nina kwanza ilikuwa ni na gema. Unajua kugema?
pombe hiyo ya mnazi.
Ile ya mnazi. Ehe.
Nilikuwa sasa ndo nimgema kabisa.
Mhm.
Na nikigema nikimaliza ile nakunywa mwenyewe. Nikinywa mwenyewe alafu ndo sasa naelekea kwa wizi sasa.
Mm.
Yaani naiba kama mchezo mchezo, kumbe nimeiba. Badala ya kujihisi sasa vipi sasa hivi kwanza tunaelekea wapi? Pale nyumbani mzee amezungumza mpaka sasa ameshindwa kabisa. Sisikii la mtu. Bibi akaondoka. Akaja kwao pale akiwa na watoto 7.
Akiwa na watoto wangapi? Mm.
Tafanya nini? Wacha sasa nitulie. Wake ni watano, yule mtoto, yule mama, alafu na wale wawili.
Na wale wengine
Ule mtoto wangu wa kiume ambaye sasa sahii yuko Homa Bay, ndio Oberi.
Mm.
Yuko secondary sahii form 1.
Mm.
Alikuwa ni mdogo kabisa, nimemwacha ana miezi 4. Nishaiba mbuzi sasa natafutwa.
Mm.
Nikaondoka nikaenda sehemu ya Kilifi huko kunaitwa Kambe kwa kuzaliwa nyanya.
Mhm.
Kaenda kukaa huko huko, kasema wacha. Ule bibi yangu kule nifanye nini? Pesa nikitoa kwa hawa familia yangu wanakula hawa, yule bibi yangu anapata shida. Ikabidi nikasema kama nikufungwa nitaenda kufungwa, lakini narudi kule nyumbani.
Mhm.
Maana nimerudi pale kwao kwa mkwe wangu. Mkwe wangu akasema mimi basi mtoto wangu sitaki tena kwa sababu wewe mwizi mno. Akasema baba mimi nishaacha, sitaki tena kuiba. Shaacha wewe eh. Pombe, akasema hata hiyo pombe nimeacha. Umeacha eh. Haya, kama umeacha utaleta faini wewe, ile ambayo watoto wako wamelewa, alafu wewe ulikuwa huko. Pesa ngapi? 5,000. Nikatoa 2,500. Zile zingine sikutoa, nikasema nipeni bibi yangu nitatoa polepole. Sikutoa kabisa kabisa. Sasa nikakaa kujiuliza wizi ni kitu gani? Lakini kuna roho ile ingine inakuja inasema, shida gani? Acha ulevi, acha kuiba, utakuwa vizuri. Alafu kuna roho ile ingine inasema acha wewe iba, endelea kuiba. Sasa roho ni mbili hizi zinanisuta namna hii. Kaka, wale watoto wangu ndo crusade sasa inaanza hapa Miyani.
Mhm.
Wakaja kwa kanisa.
Mhm.
Wakaja kwa kanisa hapo juu na
Ni nini kiliwafanya wakaja kanisani hivyo?
mjomba yao anaitwa Morris.
Aha. Aha.
Ndio alikuwa ni mshirika wa Chuda.
Aha.
Hasa yule mjomba wao badala ya kuleta hii kanisa huku, alafu wale watoto wakaambiwa wakaja, mimi na bibi yangu tuko pale nyumbani. Tukakaa pale nyumbani, bibi yangu naye akaanza kutoroka, akasema mimi naenda kanisani, akaja. Sikumkataza, akaja.
Mhm.
Sasa wewe wenzangu wakija huku, wakirudi kule nyumbani wananisimulia mazuri, nasema basi nyinyi hata msijali. Lakini kuendelea kunywa na kunywa, kuvuta na vuta. Ubaya bangi ndio ilikuwa siwezi. Lakini kunywa mnazi na kunywa sigara na vuta. Wizi nimeacha tayari kidogo kidogo. Sasa naangalia familia yangu, nikipata nikule, nikikosa na nani. Sasa wale watoto wangu wanasema baba, basi tukifika kule tunakuombea. Uache hizi shida baba, umregelee Mungu. Wananihubiria kabisa kabisa, sema watoto wangu nitakuja siku moja mtaniona kwa kanisa. Hata nyinyi wenyewe mtacheka. Kweli baba? Naambia eh. Ankakaa bibi yangu naye kanisani, nikabaki mimi pale nyumbani. Wakiondoka vile, hata sima nimeshapikiwa yanishinda kukula.
Mhm.
Mpaka bibi yangu waje na watoto wangu kutoka kanisani ndo na mimi nisikie njaa. Lakini wakiondoka sisikii njaa.
Mm.
Kuna pastor anaitwa Omenya. Kama mwamjua sana Omenya, Pastor Omenya.
Mhm.
Huyo rafiki yangu huyo ndo alikuwa asubuhi anakuja kule nyumbani, alikuwa anaishi kwa nyumba zile pale amepanga. Anakuja kule, anakuja kusoma neno, mpaka kimaliza namwambia pastor nitakuja. Siku moja akasema We sio mlevi. Kama ni kunywa kunywa, asubuhi kama ni wakati wa Sabato, si ndio? We kuja. Kama vuta we vuta, njoo kanisani.
Mhm.
Akasema, takujaje pastor na mimi ni mlevi? Sema wewe, hata Mungu amekuja kwa sababu, Yesu amekuja kwa sababu ya nyinyi. Kuja. Akasema sawa. Sasa siku hiyo nimekuja, wameshangaa. Mpaka pale kijijini wameshangaa, yule mwizi mzima yule ameenda kanisani leo. Bada pia na mimi nitaokoka. Akasema wacha waseme. Kaja kanisani, hiyo safari ya kwanza. Tena nikaja na nikaacha kila kitu huko kile cha ulevi. Nikaja kanisani. Kaja kufanya ibada hapa, tunatoka jioni. Nikaenda kugusa ile sigara.
Mm.
Nikasikia kisuzi mpaka nitaka kuanguka. Nikachukua ile mizigo yote, nikamwambia chukua wewe. Ishanishinda saa hii. Hamu ya sigara sikupata tena, hamu ya tembo sikupata tena mpaka saa hii. Mungu ni Bwana na ninamshukuru kwa sababu hata mambo zangu zote zinang'ara. Sina kazi ya kuandikwa permanent ni serikali au ni kampuni yoyote, lakini ninashukuru kwa sababu nikitafuta ninapata, na nina watoto wangu wanaenda. Wale watoto wangu ambao nimewazaa mwanzo, wale wasichana watano wote wamesoma wakamaliza 8 hapa Miyani.
Mm.
Wakashinda wenyewe kwa kuenda. Mmoja alikuwa amepata shule ya nani secondary Taita.
Second.
Akasema baba, mimi siendi. Utazitoa wapi pesa? Nikamwambia, mwanangu, Mungu ni mkubwa. Nishaokoka tayari, lakini ninamjua Mungu.
Mhm.
Mungu ni mkubwa, atanipatia pesa na utaenda. Bahati nzuri tuna hii, kulikuwa kuna Ford work hapo, wale watu wa Red Cross wakaja na tulikuwa twalima lima kila kitu. Wakasema sasa wewe mtoto wako amepata shule, tutakukopesha pesa, wengine utajimudu mwenyewe. Wakanipa 5,000. Akasema amina, Mungu anatenda tayari. Ule msichana naye akasema mimi baba siendi, nipeleke Mazeras pale Polytechnic pale, nitakaa pale pale.
Mm.
Nikamwambia ni sawa. Kampeleka. Nikaenda kutoa ile pesa pale, mtoto akakimbia.
Mhm.
Kaenda kwa headmaster pale, nipeni pesa zangu, mtoto amekimbia. Akasema niletee mwingine wewe, lakini pesa haitoki. Akasema sawa. Haya, wamemaliza wangapi siku hiyo? Watatu, wote watatu wamemaliza siku moja.
Mhm.
Kuna huyo Janet ambaye anaitwa Mjeni, alafu kuna mmoja anaitwa Luvuno Tsuma, kuna mmoja anaitwa Nzazi Tsuma. Wote wamemaliza kwa siku moja. Ikawa kuna watoto wawili sasa, wa kike wote wasichana. Haya, hawa nao pia akamaliza huyu mmoja, mmoja akatoroka standard 6. Akasema mimi sisomi. Nikamwambia sasa hizo mimi nampeleka nyinyi mbele, lakini hamtaki. Angalieni vile nilivyo mimi baba yenu.
Mm.
Sasa hii hapa sina kitu, lakini nina moyo wa kumfundisha nyinyi angalau na mimi mbadilishe maisha yangu vile nilivyo. Sikusoma. Akasema sasa baba, ni kweli, lakini sasa sisi, mimi kwanza sitasoma. Yule mwingine akatoroka. Wale wawili nikawapeleka Polytechnic Mikadini kule. Wakajifundisha, mmoja amejifundisha saluni, mmoja akajifundisha nani cherehani.
Mm.
Kila mmoja na ujuzi wake. Huyu mmoja wa nne yule akasema baba, mimi sitaki. Akawa mwalimu hapa wa nasari, alafu na yeye akapata bwana akaolewa, wale nao akapata mabwana wakaolewa. Huyu mwingine wa mwisho na yeye naye hakuolewa, hakusoma kabisa, ameondoka standard 6, na yeye akatafuta mume akaenda.
Mm.
Nikabaki mimi na bibi yangu na watoto wale wadogo. Yule wa kiume ndio sasa niseme ndio wangu wa kwanza wa kiume. Alafu nikabaki na mwingine mdogo wake huu wa kiume. Sasa yuko standard 5 sasa hivi.
Amen. Sasa niambie, unaona aje maisha sasa? Yaani siku ile uliingia kanisani siku ya kwanza, mara yako ya kwanza kabisa kuingia kanisani, ilikuwaje?
Maisha yangu tangu niingie kanisani, maisha yangu ni mazuri.
Ni mazuri.
Ni mazuri kwa sababu Sipati ile pesa ya ati nikae mpaka niwe najulikana, lakini kama ni chakula ninashukuru Mungu kwa sababu chakula nikitafuta kibarua ninapata pesa ninakula, ndio maisha yangu inaendelea.
Mm.
Kama ni fee kwa watoto wangu, si ndio?
Mm. Mm.
Ninapata, ninatoa, wanaendelea kusoma. Ninashukuru. Ndio nimejua Mungu, kumbe Mungu ni mkubwa, na Mungu anaweza kukuongoza mpaka ukajulikana, ukasemekana ni kweli maisha ilikuwa magumu zamani, lakini saa hii Mungu amerahisisha maisha yangu.
Mm. Mm.
Uone hata saa hii kuona gari tu nikasema watu hawa leo wana nini hawa?
Mm.
Lakini nikajua, kwani nimetoka pale nikaja tayari nikasema wow, mbona wanaingia kwa kanisa yetu hawa? Kama pastor hajui nimpigie simu mara moja nimwambie basi kuna watu hapa na wameingia na mimi siwajui vizuri.
Mm.
Unaona? Ni mazuri maisha yangu. Saa hii hapa nilipo. Ndio nimekuambia na wajukuu wangapi? 8. Kwa sababu kuna huyo mtoto wangu first kabisa ana watoto 4.
Mm. Mm. Mm.
Alafu kuna mmoja ambaye yuko huko Kilifi pia anaitwa Mbeyu, ana watoto 2. Huyo wa mwisho sasa. Wale wengine wawili, mmoja na wawili, kwanza hata si 8, ni 10.
10.
Wacha nikwambie, si 8 ni 10.
Ni 10. Na sasa mke wako alibatizwa pia akaingia kanisani?
Mke wangu naye badala ya kuja, hao ndo wameanza hata wakabatizwa, alafu ndo nikaja mimi wa mwisho. Na mimi nikaja kufanya hii, nikaja hapa na mimi nikabatizwa.
Mm. Mhm.
Sasa hii tunaishi vizuri nyumbani.
Mm.
Sote tumebatizwa. Sasa hiyo nyumba ya kwangu mimi ni wa Kristo, wa Sabato.
Mm. Sasa wenzako wanapoona mabadiliko wanasema nini?
Kwanza wenzangu wakioniona hivi wanasema yule Tsuma vile alikuwa, Mungu anabadilisha.
Mm.
Kwa sababu ilikuwa kwanza mimi sichezei, ukinichezea mara moja ni vita. Sasa hii hata wewe unaweza kuja ukanitandika nani, lakini hata mimi nakwambia Mungu atajibu.
Mm. Mm.
Siwezi kupigana na wewe kwa sababu ninajua wewe si wewe. Kuna kitu kinakusukuma tukosane, lakini nakuombea. Na kweli wamejua Mungu anabadilisha.
Mm.
Kwa sababu hivyo visanga ambavyo vinafanyika hapo nyumbani, Mungu anabadilisha. Hata wazee hapo wamejua huyu mtu ameokoka kweli. Kwa sababu ni juzi juzi tu mama, mfugo wangu kama ule mbuzi kaanza kupigwa kabisa.
Mm.
Hata nimetoka kwa kanisa, nimetoka kuchache hapa kuenda na jioni, kuna ndugu yangu mkubwa kabisa, mtoto wa babangu mkubwa, mbuzi ina mimba, akaitandika mpini ule wa jembe. Na mimi naanza kuingia pale pale kwa ile shamba yetu. Kamwambia ndugu yangu ni nini? Mbona wapiga mbuzi yangu? Tena nimemfunga mbuzi tena wampiga kwa sababu gani? Hakuongea. Lakini pale pale kwa ule mji vile ilikuwa naongea, wakaja wote wamesema leo hapa ndo kutakuwa, leo ni mapambano hapa. Na yule mbuzi akaendelea akakufa.
Mm.
Lakini sikumletea lolote, nimeacha hivyo hivyo tu. Juzi tena akapiga ndugu yangu ikakufa. Nikamwambia ndugu yangu tuliza, kuna kitu kinapita na kuna kitu kinataka kitimie hapa. Hujamjua Mungu lakini mimi nimemjua Mungu. Kuna kitu kinataka kitimie hapa katika uokovu wetu.
Mm.
Katoka hapo hapo huyo jamaa. Ninafuga kanga 7. Wote akaweka dawa. Na hakuenda kwake, lakini kuwafuata pale nyumbani akaweka wishwa pale, wakaja kudona dona wale kanga wakakufa. Kamripoti kwa hesabu chifu. Kutoka pale kwa hesabu chifu tukaenda tukasemezana. Akasema mimi sikuwaua lakini mbuzi nimeziua mimi. Yule chifu akasema basi huyu ndio ambaye anamaliza hii mifugo. Sasa siku ile mpaka saa hii hakuna vita yoyote ambayo inaendelea, na sitaki maneno na yeye, lakini namwangalia. Ndio wamejua kweli ile nyumba imeingia wokovu, kwa sababu pale zamani yule jamaa kwanza angepigwa siku hiyo hiyo angeuawa na wale jamaa, lakini kweli wameokoka wale.
Mm.
Ndio ninashukuru mpaka saa hii.
Mm.
Watoto wako sasa, wale ambao wameolewa na mabwana zao, kuna wale ambao wameingia kanisani?
Mimi watoto wangu wote ni Wasabato, hata wale ambao wameolewa wote ni Wasabato.
Amen.
Hata huyo wa Miritini ana chachi kwa Miritini pale, kuna kanisa pale ya Kisabato Miritini pale, ana chachi huko huko.
Amen. Mm.
Alafu kuna yule wa Kilifi, kuna kanisa huko kunaitwa, kuna pahali kwengine huko wanaenda ya Kisabato hivyo hivyo. Huyu mwingine ameenda ya Jumapili, lakini akajua kumbe Jumapili hapana, wananipotosha, akarudi kanisani huko huko ya Kisabato hivyo hivyo.
Mm.
Lakini huyu ambaye ameolewa na Mkamba yuko hapa Likoni, ndo anaenda ya Jumapili.
Mm.
Akaja akamwambia kwa nini? Anasema baba, nishaolewa, uamuzi ana yule, si ndio? Kwa sababu yeye ni ana chachi kwa kanisa ya Jumapili, anasema wewe nao utaenda hiyo hiyo. Nikamwambia baba, mtoto wangu usimvutane na yeye, wachana naye. Kuna mmoja yeye yuko Nairobi, ameolewa ni Mgiriama, lakini anafanya kazi huko Nairobi. Hasa huko sijui ametoka yuko kanisa lipi wala yuko lipi huyo wa Nairobi, lakini hawa wengine watatu wote wako Kisabato,
Mm.
na ninashukuru hawa watoto wengine nao ni Wasabato. Hata mtoto wangu kule ambako ameenda kusoma huko Oberi, shule yenyewe ni ya Kisabato.
Mm. Ulifanyaje ukampeleka huko?
Amesoma hapa hapa Miyani, badala ya kusoma ile korona ikaingia. Badala ya korona kuingia, hali yangu ya uwezo ni hiyo hiyo tu ya kuzorota zorota kidogo, lakini kwa sababu kama akili inataka mtoto wako asome, atasoma. Mwambia mtoto wangu, wewe soma, wale ndugu zako wa kike wamefanya vile, wamesoma, lakini hata mmoja hakuenda shule ya upili.
Mm.
Sasa wewe soma baba, ubadilishe maisha yangu vile nilivyo, kwa sababu saa hii nguvu zinaisha.
Mm.
Wewe kama hukusoma ukichezea elimu, wewe utafanya nini? Mtoto naye kwa vile ananisikiza akasema, baba niombee Mungu. Pia sawa. Korona ikaingia. Badala ya kuingia korona, sikuacha mtoto wangu akae nyumbani. Kuna ndugu yake hapo ni mwalimu, alikuwa akifundisha hapa hapo. Yule kijana akasema, huyu mtoto wako kila siku unipe shilingi 20, nitamfundisha na wenzake hapo, wale ambao wanatakikana nao wafundishwe. Na ni sawa, nikakubali. Ilikuwa kila siku shilingi 20 nitoe, kila siku shilingi 20 nitoe, mpaka kuna wakati wengine nikakwama, sina kitu. Namfuata yule, wewe mfundishe bwana, ni kile ambacho nitapata nitakupa, lakini huyu mtoto ukimwacha hivi hivi na korona hii atapotea.
Mm.
Sasa yule mtoto wa ndugu yangu akasema, huyu mtoto vile alivyo, baba mdogo, hata kama huna kitu nitampeleka, kwa sababu pale alipo huyu ukimwacha atapotea na ataregesha maisha nyuma yao. Ndio ni sawa. Tukashirikiana na yule mtoto wa baba wa ndugu yangu mpaka akamaliza hiyo masomo. Hata akifika pale shule, mwalimu akimuuliza swali anamwambia, mimi hapo nishapita tayari. Mpaka sasa wale walimu wakamuita yule mwalimu wakamwambia, sasa huyu mtoto wa huyu ndugu yako mbona anasema hivi hivi, mbona anatudarau? Tukimpa kitu anasema yeye anajua tayari. Ndo akaniita yule mtoto wa ndugu yangu akasema, mwambie yule mdogo wangu asiongee vile, si nimemfundisha ashamaliza.
Mm.
Mwambie akiulizwa kitu ajibu tu kama kawaida, lakini asiseme mimi nimesoma tayari hiyo.
Mm.
Sasa tukaendelea mpaka shule zishafunguliwa.
Mm.
Akachukua yule headmaster akasema, Mwandoro Tsuma, kuja hapa wewe sasa, usiwangojea mtihani wewe, utafundisha form 1 hapa, kwa sababu hapa Miyani kuna form 1.
Mhm.
Utafundisha wale watu wa form 1 pale, na ni 8 anangoja mtihani. Akasema ni sawa. Sasa akawa yeye ni mwanafunzi lakini anaenda kuwa mwalimu kwa form 1. Akaendelea mpaka mtihani unaingia, akatengeneza KSP hapo yake akamaliza, majibu inaingia, amekuwa wa pili na maksi 300.
Mhm.
56. Tena yeye hakuregea. Ameanza nasari, hakurudi nyuma, hakuwa repeat mpaka wale wenzake ambao wamempita alikuwa repeat tayari.
Mm.
Nikakaa. Nikaletewa karatasi ya Equity. Mba mzee, jaza hiyo karatasi. Nikamwambia sawa. Nikaenda kufanya photocopy, nikajaza, kampelekea kijana mwingine naye ndo huyu ambaye anakuja kwa sababu amemaliza siku moja. Akafanya, kaenda. Karatasi ile badala kuenda akachukua namba yake ya simu yeye, huyu kijana. Akaandika pale kwa ile nani yangu na yake. Akapigiwa ni wale watu wa Equity.
Mhm.
Mwandoro Tsuma, tumepata ujumbe wako huko. Tukakaa. Tunaendelea mpaka sasa hii ile watu wanataka warudi shule tarehe 2 imeshindikana.
Mm.
Sasa mtoto wangu karatasi imeenda na wao watu wa Equity ukiangalia wanasema ni bahati ile. Tutafanya nini? Bibi yangu tutafanya nini? Acha tuuze hizi mbuzi tumnunulie uniform apate kuenda shule. Bibi yangu anasema sasa huko mbali huko tutampelekaje sisi? Tutauza hizi mbuzi na tutamaliza na bado hatujafikia hata hiyo hivyo vitu vya huko. Kwambia county iko itatusaidia. Kaenda bofu wa county kwa sababu alikuwa amechukuliwa kabisa na county.
Mhm.
Kajaza basari kamaliza, kaandikiwa 22,000. Kurudi hapa nyumbani naona gari ishasimama hapo nyumbani. Kuna nini tena? Baba sio unangojwa pale ni wale watu wa Equity. Kwa nini mtoto wako hakuenda interview Kinango? Akasema basi hatukupata habari. Basi wamekuja wenyewe. Kufika pale nikawasalimia, wakasema sasa mzee, tumekuja hapa hapa, mlikuwa ni muende Kinango na hakuja huyu mtoto, sasa tunafanyia hapa interview.
Mhm.
Hebu niambie mzee, nyumba hii ndio yako? Naambia ndio yangu. Nyumba hii ndio ya yule kijana? Yule kijana akakaa na madam mwingine, alikuwa amekuja watu wawili. Akahojiwa hojiwa hapo hapo na huyu mwingine ananihoji mimi. Kamuelezea. Oh, kumbe ni hivi hivi, sawa. Akapiga picha pale kwa ile nyumba na ile ya kijana. Haya. Akasema tunaenda, sikupata chochote. Sasa nao wamechukua au wamekuja kuongea hii maneno yao tu waende, mbona sasa hata sijui kivipi? Kamwambia wewe mama, umeona kuna changamoto hapo zinaendelea. Huyu mtoto wetu hawezi kwenda shule sasa kwa sababu anakuja wanatupaka mafuta na hawasemi lolote. Na tarehe 2 huwa anatakikana awe Homa Bay huyu au ameripoti huko. Tukaregelea mbuzi, tukauza mbuzi zetu mpaka tukabakisha mama na mtoto wake. Kaenda Mombasa na shilingi elfu ngapi? 21. Kaenda kuchukua uniform pea moja, viatu pea moja. Kuangalia ile fomu vile imekuja, mabibilia. Haya. Pesa imeisha. Kurudi nyumbani mama naye anasema, yaani wewe umeenda huko Mombasa lakini unakuja na vyombo hivi kidogo wenyewe 20,000. Pesa sasa fanya nini? Vyombo viko ghali.
Mhm.
Tafanya nini sasa? Acha tuombe Mungu. Kaja kumpa yule. Siku ya Alhamisi napigiwa simu watu wa Equity. Ujue Jumatatu ni shule.
Mm.
Halo, mzee Tsuma? Nasema ndio mimi. Basi Ijumaa kesho ninakutaka wewe na mtoto wako na zile sakabadi zote ambazo za shule zile zote umlete Kwale. Fare sina.
Mhm.
Nimepigiwa ghafla. Akasema kuna neno. Kaja hapa kwa huyu jamaa pale ambapo nafanya. Ambia bwana nisaidie na 1,000 niende Kwale. Hakuna hata za kula hapo, nikakae tu nisikize kunaitwa nini. Jamaa naye akasema sawa. Akanipa 1,500.
Nikachukua pikipiki hapa hapa 1700 mpaka Kwale.
Mm. Mm.
Tukaenda tayari na njia ya mkato mpaka Kwale. Kufika hapo hapo tukatoa kufanya photocopy, akachukua kwenda pahali kwingine, akasema sasa mzee, fanya hivi, kuanzia leo huyu mtoto si wako, ni wetu. Akasema lo, asante Mungu. Wakajaza kila kitu, lakini mtoto wako tunamtaka Jumatatu aje hapa hapa, atakaa siku 3 hapa. Sasa mzee akae hapa siku 3 na hiyo Jumatatu ndo anataka aripoti kule, itakuwa kivipi? Hiyo si kazi yako. Sasa kaendelea, Jumatatu akaenda huko huko, wakarudi, baba natakikana wewe na mimi tufike kule tarehe 4. Oh, tukaenda. Meenda kupewa ile vyombo vyote, kila kitu cha mtoto wangu vya shule vile ambavyo vimeandikwa pale. Nikapewa cheki ya shilingi 22,000, nikapewa cheki ya uniform kule. Asante Mungu.
Sasa ile uniform ulikuwa umenunua ikakuaje?
Ile uniform ambayo nimenunua akaenda nayo, lakini ikarudi na mjomba wake, kwa sababu mimi sikuenda, ameenda na mjomba wake. Akaenda nayo, alafu mjomba wake akapewa ile uniform, ile trouser akakaa nayo kule. Lakini ile ingine ilikuwa haina baji, akarudi nayo. Haya, fare kila kitu amepewa. Nimepewa 12,000 nani za njiani, za fare akapewa. Karudi nyumbani, yeye akaenda na mjomba wake mpaka amefika, akanipigia simu, tumefika. Nikaja hapo nyumbani, nikaja kufikiria Mungu anatengeneza. Nimelia mama, machozi yani machozi ya furaha, si ya uchungu, ni ya furaha. Nimejua Mungu kweli watengeneza. Pesa hizi ningezitoa wapi? Mungu kweli unatengeneza. Na kutoka hapo mpaka wakati huu ninajua kweli kuna Mungu.
Mm.
Ya vile ambavyo ameniweka ni kweli. Mpaka bibi yangu mwenyewe amesema, wewe mbona walia? Nimwambia nalia kwa furaha, si kwa uchungu, ni kwa furaha. Angalia jangwa hili, sina kitu. Kila siku tunaomba Mungu, tunaomba Mungu, kweli amejibu Mungu, ndio hivi. Equity yenyewe kule wamesema kwanza huyu Mwandoro, si ndio? Angaza kuangalia ile karatasi yake, haikuenda kule kwa wenzake, imeenda direct moja kwa moja mpaka pale kwa yule mkubwa tayari. Haikuenda kukaguliwa kule, moja kwa moja. Nani? Ni Mungu. Sasa saa hii tuombe Mungu mtoto wetu kule apite.
Mm.
Na nashukuru mpaka saa hii hiyo tamu ya kwanza tayari wamefunga, akawa watano.
Mm.
Akaitwa, akaenda Equity, akapewa barua mbili, moja headmaster, moja yangu, moja yake.
Mm.
Kuifungua naisoma, nasema oh, mzee umupe zawadi mtoto wako. Si ni Mungu?
Ni Mungu.
Sasa hii ninashukuru Mungu mama.
Mm.
Kanisa hii ninasema ninashukuru. Ona hata kukiingia kitu ni mbio, kuna nini? Sitaki kabisa hata mtu akisema oh, akiongea nasema hujajua Mungu wewe, lakini ukimjua humwachi.
Kwa hivyo yule mwajiri wako anakupa siku ya Sabato kupumzika.
Siku ya Sabato huwa anapumzika. Nishamwambia wewe, siku ya Jumamosi huwa mimi sifanyi kazi yoyote. Nina chachi hapa, nikae jioni niende nyumbani. Hata wameshazoea. Kwanza wananiita yule ni msabato, achana naye yule Jumamosi afanyi kazi yule. Anasema yule ni msabato, Jumamosi afanyi kazi.
Mm.
Ninashukuru Mungu.
Na lakini anakuamini.
Tena nanaamini tena sana. Kwanza sasa hivi niko huku huku na yeye yuko pale. Ni mjomba wangu tu yuko pale, lakini anajua mbona mjomba hayuko, ile gari yao wamekuja hawa watu.
Kwa hivyo unaniambia kwamba tangu wewe Mkristo kweli hujahangaika kimaisha.
Bado sijahangaika
Mungu amekuwa mwaminifu.
tena sana.
Sijahangaika. Kwanza sijagusa hata kitu cha mtu. Au nifikirie basi nitakula nini. Kwanza nikisema nitakula nini kutakuja mtu, wewe na kibarua twende bwana. Na naenda nikifika kule kule mara moja natengeneza kibarua changu na napata chakula. Unaona? Kusaga mahindi hapa ninajua. Sasa hii ndio niko hapa hapa. Sasa hakuna mahindi, lakini sasa hii ningekuwa niko kwa mtambo pale. Lakini nishafunga. Mtu unaweza kuja mtu mmoja ukashinda, lakini sasa ile ni hakuna mahindi, lakini Mungu naye akatoa kazi nyingine. Kuna kazi ya kuondoa watu Machedam, tunawapeleka kule ambako wameenda. Kuna kazi hapa, tunafuga miti hapa. Akaunti inanunua, tunapata pesa. Sasa Mungu, ninashukuru Mungu.
Mungu ni mwema.
Nashukuru Mungu.
Sasa kuna mwingine pengine anakutazama anasema, yeye alikuwa na bahati. Na pengine amejiingiza kwa mambo ya ulevi, mambo ya wizi, mambo yote ambayo yanasumbua mwili, kiroho, na yani hivyo basi hana matumaini. Ungemwambia nini?
Yule ambaye sasa sahihi amejiingiza kama pale ambapo nilikuwa mimi, namwambia ndugu yangu, sasa wewe tufanye hivi, tumregelee Mungu, twende kanisani. Mambo mengi utayaona kule na utaacha mwenyewe wizi, utaacha kama ni ulevi utaacha. Kuna ule msemo kazi ya kanisa. Nyinyi mnafikiri kazi ya kanisa ni bure, si ndio? Ule msemo wao ndo uko vibaya. Unaenda kufanya kazi ya kanisa si ni bure tu, wafanyia nani? Mungu na humuoni. Niwaambia mwadanganywa basi. Ukienda pale kanisani na roho yako yote, si ndio? Kila kitu utapata. Si hata utalipwa hapo kanisani, Mungu ndo atakupa ile kazi ambayo utafanya, ndo Mungu atakulipa na ile ile.
Amen. Haya basi mtazamaji, nashukuru Mungu kwa sababu ya huyo ndugu Tsuma Mwandoro ambaye kwa neema ya Mungu amemfahamu na anaendelea kuvutia wengine hata kupitia kwa matendo yake na ushuhuda wake jinsi Mungu ni mwaminifu. Na kweli ukimwamini hata kuacha. Amesema tafuteni ufalme wa mbinguni na vile vingine vyote atatuongezea.
Amen.
Tukifika hapo basi tutajua kwamba huyu Mungu ni mwaminifu, sababu ukweli ni kwamba atatuongezea. Basi tutakoma hapo kwa siku ya leo. Tutashukuru Mungu sana kwa sababu umejiunga pamoja nasi. Tunaamini umefaidika, na ikiwa una swali, ungependa kuombea huyu ndugu, ungependa kumsaidia pia, basi nambari yetu ya simu inaonekana hapo, sisi wenyewe tutamfikia. Ukifanya hivyo tutashukuru. Basi mpaka wakati mwingine, Mungu akubariki sana. Ndugu yangu, Mungu akubariki.
Amen, amen.
Tena sana.
Amen, amen.
Tumeshukuru.
Amen. Karibuni.
Asante.